Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, Mheshimiwa Angellah Kairuki amemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuchagiza maendeleo katika mamlaka za serikali za mitaa kwenye sekta ya elimu. Waziri Kairuki ameyasema hayo leo Novemba 22, 2022 alipokuwa akizungumza na wananchi wa mkoa wa Manyara kwenye mkutano wa hadhara katika ziara ya kikazi ya Rais Samia.
La kwanza, Mheshimiwa Rais, tunakushukuru kipekee kwa niaba ya wananchi kwa namna ambavyo umeendelea kuchagiza maendeleo na hasa katika sekta huku chini katika mamlaka zetu za serikali za mitaa. Mheshimiwa Rais, mwaka jana ulielekeza zaidi ya shilingi bilioni 300 fedha za Uviko kwa ajili ya kujenga madarasa 12,000 katika shule za sekondari, lakini pia madarasa 3,000 kwenye shule shikizi, shule za msingi. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru kupitia uamuzi wako ule umetuwezesha mwaka huu wa mwaka 2022 watoto zaidi ya 907,000 wote wameweza kuingia katika kidato cha kwanza na hakukuwa na Mtanzania hata mmoja aliyebaki nyumbani kusubiri awamu ya pili ya selection. Mheshimiwa Rais, kupitia fedha hizo za Uviko, Manyara waliweza kupata zaidi ya shilingi bilioni 5.5 kwa ajili ya madarasa ya elimu ya sekondari, lakini wameweza kupata zaidi ya bilioni 2.3 kwa ajili ya madarasa katika shule shikizi. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini Mheshimiwa Rais, hukubaki nyuma. Tulipokufuata tena mwaka huu mwezi wa 9, umeelekeza shilingi bilioni 160, na kwa upande wa mkoa wa Manyara umeelekeza shilingi bilioni 1.54 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 77 katika mkoa wa Manyara ili kuwezesha watoto wanaoingia kidato cha kwanza wiki ya kwanza mwezi Januari mwaka 2023. Tunatarajia kupata watoto 1,148,512, na hayo ni maoteo ya ufaulu wa asilimia 83.3. Wakifaulu zaidi huenda wakaingia zaidi, lakini wewe tulipokufuata umetukubalia na umeweza kuleta idadi hiyo ya madarasa nchi nzima na Manyara pia ukuacha nyuma. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Vile vile, pamoja na jitihada zote hizi, kupitia mradi wetu wa kuimarisha ubora wa elimu ya sekondari umeweza kuelekeza shilingi trilioni 1.2 katika mradi wetu wa SEQUIP unaotekelezwa kwa miaka 5 kuanzia mwaka 2021 mpaka 2026, na kwa mwaka uliopita 2021-2022 tumeweza kujenga zaidi ya shule 232 zenye thamani ya shilingi bilioni 143.47. Nani kama Mama Samia? Mheshimiwa Rais, eneo lingine kupitia mradi wetu wa BOOST wa kuweza kuboresha elimu ya awali na elimu ya msingi, kupitia mwaka huu mwezi Januari tutaweza kuleta pia madarasa zaidi ya 9,000 yenye thamani ya shilingi bilioni 250.9, na yenyewe kwa miaka 5 tutatekeleza mradi huo kwa shilingi trilioni 1.15. Ng'ara Samia, ng'ara! Ng'ara Manyara, ng'ara! Manyara oye!